Jaribu na umeona naliweza hili, na kushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Umenipima, umenijaribu na umeona naliweza hili, na kushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Ninakuomba unilindie imani yangu kwako, matendo yako yajirudie pindi nikitaka kukata tamaa, mana maumivu nayopitia yanachoma kama miiba. Huu moto ni mkali Bwana, naomba nishike kwa mkono wako, oh, kama fimbo ya Musa nakutazama wewe Bwana, tena najua nitapona, kwa jina lako nitainuka tena. Naomba nitetee Baba, nitetee, nitetee Baba, naomba nitetee Baba, nitetee, nitetee. Umenipima, umenijaribu na umeona naliweza. Nakushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Umenipima, jaribu na umeona naliweza hili. Nakushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Mungu, bila wewe, bila wewe, bila wewe siwezi. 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 Naomba nitetee Baba, nitetee Baba, naomba nitetee Baba, nitetee, nitetee, naomba nitetee Baba, nitetee Baba, naomba nitetee Baba, nitetee, nitetee, nitetee. Umenipima, umenijaribu na umeona naliweza. Nakushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Umenipima, umenijaribu na umeona naliweza. Nakushukuru, asante, neema ili niweze kushinda hili. Umenipima na umeona naweza.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, Mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana,
Imeniliza Baba,
hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
nimeumia mimi, nimeumia Baba.
Mungu wangu nisaidie. Ona nahisi, ona umeniacha sana, umeniacha sana, hili nimeumia nimeumia nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyo
Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia.
Watakishi wasumbuka, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu.
Wengi wema Bwana wameiaga dunia, na wengine wachukua.
Tu kwa jina la Bwana aliumba mbingu na nchi. Tuombe. E Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako. Raha ya milele uwape, e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani. Amina.
Amina. Bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Watukumbusha kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui takufa lini. Roho wako Mtakatifu awaongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yao kule mbinguni, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina.
Amina.
Raha ya milele uwape, e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
So tutatazama mili kule nyumbani.
Umenipima, umenijaribu, na umeona naliweza hili. Nakushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Umenipima, umenijaribu na umeona naliweza hili. Nakushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Ninakuomba unilindie imani yangu kwako, matendo yako yajirudie pindi nikitaka kukata tamaa, mana maumivu nayopitia yanachoma kama miiba. Huu moto ni mkali Bwana, naomba nishike kwa mkono wako, oh, kama fimbo ya Musa nakutazama wewe Bwana, tena najua nitapona, kwa jina lako nitainuka tena. Naomba nitetee Baba, nitetee, nitetee Baba, naomba nitetee Baba, nitetee, nitetee. Umenipima, umenijaribu na umeona naliweza. Nakushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Umenipima, umenijaribu na umeona naliweza hili. Nakushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Mungu, bila wewe, bila wewe, bila wewe siwezi. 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 Naomba nitetee Baba, nitetee Baba, naomba nitetee Baba, nitetee, nitetee, naomba nitetee Baba, nitetee Baba, naomba nitetee Baba, nitetee, nitetee,
Tulia kwanza.
Ulale salama. Ulale salama. Ulale salama. Ulale salama Shikanda, ulale salama. Wenu wanalia, ulale salama. Wanalia wakisema, ulale salama. Ulale salama. Ulale salama. Shikanda, ulale salama. Ulale salama. Ulale salama. Ulale salama. Shikanda, ulale salama.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, nasema asante kwa safari ambayo umetujalia kutoka chumba cha kuweka miili hata katika boma hili. Tunakuomba, e Mungu, watazame kila mmoja katika hili boma, watie nguvu wakati huu wa msiba. Pia Roho wako Mtakatifu aweze kuleta amani, upendo pamoja na ushirikiano mwanzo hata mwisho. Naomba hayo kwa njia ya Kristo.
Dunia hii, upende kuwasamehe dhambi zao, kisha wapokee katika amani kule mbinguni. Tuma msaada malaika pamoja na malaika watakatifu waweze kutunza na kulinda boma hili, jamii, hasa wakati huu wa msiba kuu. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunaweza kuinua tuanze kutazama.
Kifo chake jamani, Stefano.
Laini ipitie huku.
Umenipima, umenijaribu na umeona naliweza hili. Nakushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Umenipima, umenijaribu na umeona naliweza hili. Nakushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Ninakuomba unilindie imani yangu kwako, matendo yako yajirudie pindi nikitaka kukata tamaa, mana maumivu nayopitia yanachoma kama miiba. Huu moto ni mkali Bwana, naomba nishike kwa mkono wako, oh, kama fimbo ya Musa nakutazama wewe Bwana, tena najua nitapona, kwa jina lako nitainuka tena. Naomba nitetee Baba, nitetee, nitetee Baba, naomba nitetee Baba, nitetee, nitetee. Umenipima, umenijaribu na umeona naliweza. Nakushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Umenipima, umenijaribu na umeona naliweza hili. Nakushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili. Mungu, bila wewe, bila
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu jamaa na marafiki mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea hawa ndugu zetu Stephen pamoja na Michael aliowaita Mungu toka hapa duniani. Tushirikiane kuwaombea ili Mungu wa amani, Mungu wa upendo atujalie na wasamehe dhambi zao, kisha awapokee katika ufalme wa mbinguni. Nasi tutakapoaga dunia tuweze kuwakuta kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Alivyotufahamisha yule atakayetuongoza pamoja na Peter kwamba ukiongea utaongea mara moja kwa ndugu zetu wawili ambao Mungu amewaita.
Kwa majina ni Margaret Wambalo ambaye ni naibu wa mwalimu mkuu hapa. Tuliombwa nafasi na wenye matanga tukakubali kwa moyo mkunjufu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa tumefika, kwa sababu unaona mipango iko sawa. Tunawakaribisha kwa hii shule yetu. Kuweni huru, tumieni vifaa vile mnataka, kwa sababu ni shule ya serikali. Na nimesimama hapa kwa kofia mbili, kama shule na kama mtoto wa jamii. Aliyekufa Mzee Kombo ni ndugu yangu kiukoo.
Na kijana Michael ananiita shangazi. Kwa hivyo pole kwa jamii, ni msiba mzito, lakini najua Mungu atatufariji. Poleni nyote.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Charles Ongano. Mimi mjukuu wa marehemu Stephen Kombo. Alafu Michael Shikanda ni baba yangu. Baba alikuwa mzuri sana. Ukitoka shule anakuita, anaongea na wewe, anakupea chenye unataka. Baba hakuwa mchoyo. Baba alikuwa mzuri sana. Hata uncle yangu mwenye amekufa alikuwa mtu mzuri sana. Akuomba kitu unampea tu, alafu si mchokozi. Ni hayo tu, lakini Mungu vile amepanga ndo vile iko tu. Ni hayo tu.
Mera kanje bananganga James Ongano, nese wakulukhwa samwana Khotsa, uli kuka wa Shikanda. Esie ndakhetsanga ano Bukhotsa eno, Khotsa niyainjisia, khwikhala nende Khotsa khupa tsimbakha, yamba mechesio, niyambora, "Mujomba menyanga ori, mujomba notsia ori, ni bulamu butsia sawa sawa." Kho ndauchisibwe sana na makhuwa kokhuuchisia, khunyola mbu amakhuwa kama kano kekholeshe. Sikhula ndibulwa shili khulolakho emibiri chibiri chikhale chiri, chikone chiri tawe. Kho khuli abewa, khuli abanji. Sende omwiwa omukhana utekhe shiaka, ulangungwa mbu Ruth Namayi. Ano ma Khotsa nibatsia bario, naye mbeshire khukamwa, lano fili mbu lano neshibera.
Esie ndema ano, enangwa Fanuel Amaya, WLC yoyo, nomba ukona tsindolo, ni khotsa wanje, plus cousin wanje, na vile tunaona, kifo kweli ni huzuni. Wakati kinakuja kwako, ndio unajua kifo si jambo nyepesi vile wengine wanafikiria. Kwa hivyo, sie ndo mwiwa wa ano, ndakhamenyanga ano zaidi, kuka anje Ongano nashiri mulamu, nditsirenje ano khumenyao, bajomba banje bosi batsitsanga mutsinzu tsiabwe, bakhwinjisia nende obusangali. Sitaongea mengi, esie ndo mama wanje, alangwa mama Musina, khurula Ebubala.
Khukosie obutinyu sana Stephen Kombo ali nende Michael, mwana wefu wa Kombo. Abaherwa balayi sana, abakhwachama khandi abakhuchama. Toto khubachamire, khandi ikanisa ibachamire, alafu luya lubachamire. Kana liokhuchisia naye Nyasaye, naye nabachama okhushirakho. Kho nokhupira Nyasaye orio muno khumulimo kwakholere. Khumera ni Benson Ndunda Ongano. Kombo ukono oyo nubere kama our first born mwitala khulola na abana befu bakora. Lano nubere wakhutsitsangakho khumawaida, nakhuwakho nakhairwe, nokhutsia khubazee. What we do is we to pray God amweke mahali pema peponi, mahali penye amemtengea.
Mi naitwa Pastor Namulavu Chebuche. Wapendwa hawa wawili ambao wameitika mwito wa mbinguni, Stephen Kombo ni ndugu yangu na Michael ni mtoto wangu. Tumehuzunika kwa tukio hili, lakini tunaambiwa katika maandiko ya kwamba yanatendeka ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Mungu ndiye hupeana na tena Mungu ndiye huchukua. So kwa kufika kwenu, mmetupa nguvu, maana tumekwisha farijika na tunaendelea kusimama. Bali naambia tu shemeji yangu, jipe nguvu, licha ya ndugu yangu kutoweka, mtoto kutoweka, sio mwisho wa maisha. Mungu bado ni mwaminifu, atakutetea, atasimama pamoja nawe. Kwa hivyo sisi hatuna mambo mengi ya kuongea, kitu tunahitaji ni maombi, mtuombee na Mungu akaweze kutupa nguvu ili tukaweze kusimama na kutunza huyu shemeji pamoja na watoto ambao wamebaki.
Mimi kwa majina ni Rogers Ongano. Huyu ndugu yangu mwenye analala, Mfuata mara mbili. Tulizaliwa watoto 10, sasa wanane wako chini, tumebaki wawili. Na hili kitendo imetendeka hii, naoneanga tu kwa TV au kama redio. Sasa sijaona, lakini nimeona na macho na ni uchungu. Ndugu yangu, mtoto wangu waligonjeka, na pia mama aligonjeka, lakini ndugu yangu ametoka nyuma, ameenda.
Thank you. Murio muno sana, brothers ba Kombo.
Bananga Teresa Auma, ndi mukhana wa Wilbroda. Amera kanje ni Leonora Okeno. Wilbroda nomwana wefu, nomwana wa senje, kho nomwana wefwe. Ne elia ndakhenya okhubola, mwana wefu, toto onyolire olubalo olukhongo. Okhukosia mzee ouli musingi kwa litala, khandi omwana oshiri oshiriranga mzee kata oshiri okhurusia mumochari okhuyabira omwana khandi alondakhwo. Esie khusaya tsa mbu Nyasaye akhuhesie tsingufu.
Esie nesie samwana abana bano bosi nga lamulola bemere, nesie Maero Ongoma. Esie nesie omwana omumalirishi munzu wabu samwana omwana oyu. Papa yali nabakhasi. Samwana omwana oyo niyisamba akulu ya papa. Khesie ndemere ano nga nyakhufiala, shena makhuwa manji tawe. Endi ano nde khandi tsikofia tsibili khandi endekhe shirotse eno. Endi wo mwana yatekha, khandi nasi ndatekha eno. Mungo Opanda wa Monda. Esie nesie omukhaye wa Richard wa Mufumo mutiti. Khubukule abaherwa befwe baulushire, Nyasaye ababere tsimbabasi, abukule emioyo chiabwe, hari abundu alayi wayachikasiria.
Mimi kwa ndugu yangu Stephen Kombo, ni shemeji yangu ambaye amekuwa mzuri, mtu mnyenyekevu, muungwana, mpole, ambaye hana mambo. Ikhwe shikhwadayakho ta, khandi shikhutayakho ta. Kombo, amakhuwa kayakhola kabura ikhwe, lwokhubera ikhwe indayi, ona wenzangu, ikhwe indayi nomundu khumenya obulayi nende omukhana wuwo, omukhana wenywe, nomba senje wuwo, nomba mama wuwo. Kombo yamenya bulayi nende omukhana uyu. Mana khandi naye mumeta owundi mutiti alangwa ati Lia, khandi ali ninaye ano. Kho Kombo abulakho likhuwa lindi buli wasiwasi imberi wefu tawe, khumulekhulanga atsie achende obulayi, yoleyo, ali obulamu bulayi bwomwikulu. Ne Shikanda yakhamenya khushialo khuno nende minyakhano. Mwana oyu yebulakho yaliakho raha yo bana batiti balitsa ta, shafurahiyanga shialo ta, bulwale bwamumenyakho kila siku bumukhongola. Mana lisa mwana akonere, mana khandi yesi alonderekho akonere. There is some writings on the wall to these, some of us who are still living. Kuna writing kwa ukuta ambayo tunatakana tujifunze kwa hii kifo. Hii si kifo, bali ni kupumzika. Heri aende apumzike mbinguni kuliko kutaabika hapa duniani. Mimi ninaitwa Ataya Maero, ndugu yake Wilbroda.
Nataka nishukuru Mungu pia niko na wageni wa Busia hapa. Niko na six sister, nimeona chair lady ameingia. Kama anaweza kuja aseme kitu, kunaweza kosekana nafasi.
Huyu ni msichana yangu. Nampigia tu pole, hata wene boma pole. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Fred, nikiwa chair lady wa Six Sisters. Hiki ni kikundi ambacho tunakuwa nacho kule Busia, na tulianzisha kikundi cha kuweza kubariki na kujulia hali maslahi ya wazazi wetu. Na ninakumbuka tukija huku, ambaye baba ambaye amelala ni mzazi wetu, na tunachukua hii familia kama familia yetu. Tumepoteza baba, tumepoteza ndugu yetu. Pole kwa familia. Ninaomba Mungu ambaye ni Mungu wa mfariji Akaweze kuwafariji, si rahisi. Wenzangu wako njiani wanakuja, tuko watu 9, ni 6 sisters ambao tuko na 6 brothers. So kwa jumla inafaa tuwe watu 18. Asanteni sana, mkaweze kubarikiwa. Pole sana Violet.
Wana Bethlehem, nimewaona mko hapo, mkuje mkiongozwa na kiongozi wa Bethlehem.
Kwa majina naitwa Florence Akinyi, nikiwa kiongozi wa kikundi cha Bethlehem na nikiwa kiongozi wa Violet upande wa kanisa, akiwa kama dada tena rafiki. Nimekuwa hapa, imekuwa mwaka wa 2021 wakati ambapo tumekuja kuvalisha wazazi hawa. Na nashukuru Mungu Baba alitukaribisha salama. Kwa hivyo ni kumwambia tu Baba akaweze kusafiri salama. Mbarikiwe.
Kwa hivyo langu ni kwamba Baba, pumzika kwa amani, Michael akapumzike kwa amani.
Kwa majina ni Marianne, nashiriki na Violet na ni rafiki wa karibu sana.
Majina yangu Inviolata Jambo, langu ni pole tu kwa familia. Barikiwe.
Kwa majina naitwa Cecilia, mi na Violet tuko kwa zoni moja ya Bethlehem.
Kwa majina ni Amu Diana, mbarikiwe.
Kwa majina ni Joanna Atieno na ninashiriki na Violet, mbarikiwe.
Kwa majina ni Boniface Haega Kombo, na nikisimama hapa ni huzuni kama familia na wale wote ambao wamekuja kutusaidia katika huu msiba. Haijakuwa rahisi kufikia huu wakati, lakini Mungu amewezesha kufika hii wakati. Nikienda kwa upande wa mzee, mzee sijakaa naye sana, hata ametuacha kama siko karibu naye. Lakini nikiwa nje tulikuwa tunaongea naye. So kuna wakati alinipigia simu akaniambia, kuna venye nataka urudi tuongee na wewe juu huwezi jua ya kesho. Na huo wakati hakuwa anagonjeka, nikashindwa mbona mzee ameongea hivi. No, sikutake action ya kutafuta venye naweza rudi haraka. Ile harakati ya kuendelea kukaa huko ndo nikapata mzee amekuwa mgonjwa. Kwa huo muda wote nimekuwa nikiongea naye kidogo, tena naenda off kidogo hivyo, mpaka venye alikuja akalemewa. Ndugu yangu Michael ni mtu amekuwa na ugonjwa, na si mtu amekuwa mtu wa vurugu ama nini, ni mtu alikuwa anapendana na watu. Akitaka kitu atakuja kuambia kuna hiki na hiki nilikuwa nataka ufanye nini, unisaidie. Ni mtu alikuwa na shida, lakini hangeweza kusahau kitu chochote. Kile alichokuahidi, alichotarajia kwako angekuja kukitafuta. So ni huzuni kabisa kujipata katika hii hali.
Kwa majina naitwa Joseph Msinde Kombo. Mimi ndio ndafuata huyo mwenye amelala. Kabla sijaongea, nataka nikaribishe mwenye naishi na yeye.
Kwa majina ni Bila Omsinde. Na kabla sijaongea, ningependa kuwakaribisha wale ambao wanatoka penye nimetoka. Karibuni. Sawa, nikianza na Father. Father ameteseka kwa muda mrefu, lakini tunamwombea tu ya kwamba Mungu akaweze kumlaza mahali pema. Nikienda kwa shemeji yangu, amekuwa mtu mpole, hakuwa na maneno mengi, lakini naomba ya kwamba pia Mungu akaweza kumlaza mahali pema.
Mimi jina langu ni Wachia Josiah. Huyu ni sister yangu mdogo. Poleni, poleni sana wote ambao wamefika na wote ambao wameathirika.
Khumera kanje ni Grace Josiah khurula Kabarasi Emalava. Omwana wanje ni Beria watekha mungo mwa Basanji. Mubarikiwe.
Nikienda kwa ushuhuda ya babangu, babangu tangu nimjue hajai pelekwa hospitalini, lakini tulishtuka sana. Ugonjwa ilimshika tu mara moja na ikamlemea mpaka saa hivi ametuacha. Nikienda kwa upande wa ndugu yangu Michael Shikanda, tumekaa naye ingawaje alikuwa na shida ya kifafa, alikuwa anagonjeka, anaanguka, inafika asubuhi kama ako salama. Lakini tulishtuka asubuhi ya tarehe 31 tukapata kama ametuacha. Kwa hivyo Vile mmejua mambo yametendeka kwa boma la Stephen Kombo makubwa sana. Tunaomba tu mtuombee, muombee familia yetu na muombee mamangu. I think mnamuona vile amekaa, hali yake sio mzuri. Hayo tu, mbarikiwa.
Kama bado sijaongea, kwa majina ni Catherine Akumu Maina. Huyu baba yangu ambaye amelala hapa alikuwa anatoka anaenda kazi jioni, akirudi asubuhi akinipata mpaka lazima atapitia hapo kwa mlango yangu. Kuna mti hapo ya msoloho. Kuna watu wengi walikuwa wanakuja wanapata amekaa hapo, hata wengine walikuwa wanauliza ni kwa nini anakaa hapo. Hiyo mti hata ilifika wakati akatukataza kukata kama yeye ni mgonjwa, tulikuwa tunakata branches. Baba alikuwa mzuri sana, watoto wangu alikuwa anawapenda. Nilipokuja hapa mwaka 2011 nilibarikiwa na watoto wanne, lakini mmoja akaaga. Nikirudi kwa shemeji yangu, shemeji yangu alikuwa mzuri. Hata alipokuwa mgonjwa nilikuja nikamuelewa vile niliingia kwa hiyo boma, tukaishi naye vizuri, akanipenda pia mimi nikampenda. Bwanangu akaniambia, akanielezea, akaniambia kuwa shemeji yako anakuwa mgonjwa, kwa hivyo utamuelewa. Tumeishi muda mrefu na yeye. Akiona mgeni wangu anakuja, sana sana brothers wangu wanapenda kuja, shemeji yangu atakimbia aingie kwa nyumba, na kitu cha kwanza ataanza kusmile. Akismile, kitu cha kwanza chenye ataomba ni koti, na usipompea koti, next ukirudi tena atakukumbusha mi chenye nataka ni koti. Nilimheshimu, nikampenda na tukapendana zaidi. Hata vile alikufa pia mi nikashtuka sana, juu nilikuwa narauka asubuhi kupikia mama uji kwa jikoni. Nilipoenda huko bwanangu akanificha, akaniambia hapana. Nilimuuliza kwa nini huyu brother yako amelala hivi, akaniambia hapana, huwa analala hivyo. Na nikaona mama amekaa kwa kitanda cha dada yake, mama anaimba na analia. Roho yangu ikaogopa sana, nikasema hapana, huyu paka ananificha, ni kama huyu shemeji yangu amekufa. Nilishtuka sana, hata sikupika uji. Sasa simu yenye walipiga ya kwamba baba aliwanga kuje ndio ilinionyesha kuwa shemeji yangu ametuacha.
Hii ni jamii ya kutoka Bukhokoro kwenye Maina huwa anaenda kutafuta riziki yake, na tuko wengi na tutajipanga, tutasikia sauti ya wanafunzi, mmoja atanena kwa niaba ya wanafunzi. Kwa hivyo karibu wanafunzi, sawa sawa, salamia mkutano.
Mimi nikisimama hapa kwa majina ni Agri Mbinji, the school president. Hii ni timu yetu ya shule. Hii ni St. Thomas Ebukhokoro Comprehensive School. Huyu anaitwa Michelle Weyama, Valentine Juma, Dennis Were, Bramwell Sheunda, Sarah Oyera and Aflin Akinyi. Mbarikiwe.
Kwa majina ni Matthews Omwandasi, nikiwa chairman wa JSS Bukhokoro, na niko na wazazi ambao tumetembea nao. Tumekuja kufariji mwalimu, ni mwalimu wetu mzuri, ndio kwa maana tumemfuata. Sina mengi, ni hayo, poleni sana. Wazazi wangebeba mkono kidogo. Asanteni, karibu.
Kwa kanisa St. Thomas Bukhokoro wamepiga pole kwa Mwalimu Maina, na jina muite Evangelist Millicent Ashiemi kutoka St. Thomas Bukhokoro.
Asante. Ninamalizia kwa maneno mawili tu. Kwa muda huu wote Mr. Maina amekuwa akishughulika na ugonjwa wa mzee, alikuwa ananijulisha. Kwa hivyo na mimi nikajua, kwa sababu haya nimeyapitia. Kila wakati nilikuwa nampatia nafasi, nenda ukashughulikie mgonjwa. Kila wakati tumekuwa tukimtembelea nyumbani, hiyo program ya kusindikiza mzee inaendelea namna gani. Ikafika Jumamosi iliyopita, akaniandikia text message, akaniambia hata Brother yangu pia ameenda. Ukisikia hivyo sasa tukaanza kubabaika, na haya yametendekaje? Na sisi tulikuwa tunashangaa kama binadamu, naye Mungu amefanya yaliyo yake.
Mvulana wa kwanza wa marehemu Stephen Kombo. Michael Shikanda ambaye ni marehemu hapa pia ni ndugu yangu ambaye ananifuata. Kwa hivyo kwa ufupi tu kuhusu kaka yangu, alizaliwa akiwa mzima kama watoto wengine wanavyozaliwa. Baada ya muda mfupi akaanza kuugua. Ugonjwa wenyewe ulikuwa ni epilepsy ama kifafa kwa Kiswahili. Akaendelea na hiyo hali yake, lakini akawa anajikaza. Mungu alimpa nguvu, akaishi hiyo miaka yote. Alikuwa amefikisha miaka 39 na huo ugonjwa mpaka tarehe 31 ambapo ugonjwa ulimzidi. Nikaenda kumwangalia mahali analala, nikapata amelala kifudifudi, mapua yalikuwa yameguza godoro. Nadhani hiyo siku alishindwa kupumua, ilikuwa mwendo wa saa 12:30. Kwa hivyo nikamwangalia, nikampendua, akarudi. Nikashtuka, nikampendua mara ya pili, nikaona ya kwamba hali yake si nzuri. Jicho moja lilikuwa limefunga, jingine limefunguka, shingo limekuwa ngumu, mikono pia hivyo. Nikaita ndugu yangu, mama yangu akashuhudia. Baadaye tukaita ango yetu, wakaconfirm ya kwamba ameaga, na hiyo ilikuwa siku 5 tu baada ya baba mzazi kuaga. Kwa baba, tangu nimjue hakuwahi kuwa mgonjwa hata akalazwa hospitalini miaka hiyo yote, hadi mwaka jana kuanzia mwezi Julai, mwezi wa 7, ndiye akaanza kuugua. Tukawa tunamtibu, akawa anaonyesha dalili nzuri, kisha wakati mwingine tena dalili mbaya inarudi. Tukaendelea hivyo hivyo mpaka wakati ambapo ameaga dunia, tulikuwa tarehe 26 mwezi wa 5.
Amera ni Dennis Andati, airulano Shiro. Ni Shiro B, nira Shiro A. Kombo no mwana khwisie, lakini yaberenje murafiki wanje ya kutosha. Yangonyerenje sisi ndamukonyere. Khandi yaberenje kati musirishi wanje. Yasirishenje huo nende msala cha kienyeji kama moringa nendwala. Khesie khupasa pole khwitala liosi pe khulwa khukosia Kombo nende omwana wuwe.
Khumera bananga Joseph Mumanyi Asumwa. Asumwa ne lira lya Bashirotsa. Khulano khandi khulinjerekha paka khula Eshikunga emuyundi ilya. Ukonile nomusiani wanje nende omwitsukhulu wanje. Engosiye ila tu khumala khubola kwa kila jambo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Eliembola ndiye lino mbu khutse halala litala lianje lya Ongano linyolile amasira lienderere sana ne pole. Khukholere halala khulalekhana tawe. Bali abalwasiye omusiani wanje Kombo ndayitsilenjekho bayandutsinji ndabe nende shibera mana nende shibera sana. Kho embola sa pole.
Lira mulanje Michael Kangu Maina. Nisie utonyire mwitala mumo shinga mwana Kombo mutiti. Litala lyefu liwere. Mulenga ingala khufwana khuyabira abandu abanji litala khuwere nisie utonyiremo sienyene. Kombo huyo abere omwana wanje khandi abere omurafiki wanje. Buli abundu wosi wosi wasenenje khandi siesi senirenjeho. Mwitsukhulu wanje oyo khandi yetsirenje kata ango nikhubutsa naye bulayi. Yalwalira olwono tawe fwesi yakhurulirekho tsa ario.
Esie nende huzuni sana khuba Kombo khwakhola naye miaka 10, sie mwene rulanga East Wanga nisie wemere soja amaka security khusabatia. Khwakhola nende omwitsa wanje olwono sana Mr. Kombo.
Esie omukhulundu Kombo ndakhakhola naye efise firambi ne mpaka embole mpaka ndisie mwemakho nyanga omwisho. Murio muno.
Sisi tumetoka upande wa Ingusi, tumekuja kusimama na msichana yetu ambaye ameoleka hapa na familia in general. Tuko na baba hapa na mama, hao tu ndio wataongea.
Huyu ni msichana wangu, mimi ndio mama wake wa pili nyumbani huko. Sina mengi ya kusema. Jina ni Sofia Ulo.
Kwa majina ni mimi ni Milka Wetende. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ndio mama ya msichana ambaye hapa hapa, nampikia pole kubwa.
Before I say anything, ni bahati mbaya. Number one, niko na disability. I'm impaired in walking and also in hearing. I'm bereaved. I feel the pain. This is the first born. That is now like the second born, and the middle born is the last born. They are from different homes. Our family recognized my brother-in-law or Namnenwa.
Basi kwa majina naitwa Crispin Oduor Oloo. Huyu ambaye amepata shida ni msichana wetu, na tunamwambia pole, na hata watu wa boma pia tunawaambia pole.
Kwa majina ni Geoffrey Oloo. I'm the seventh born. Nafuatana na Catherine.
Mimi ndio first born kwa hiyo nyumba. Na ninawaomba tu kama familia, yote huwa inatendeka, lakini Mwenyezi Mungu awape nguvu, waendelee kukaa kwa pamoja.
My daughter will tell you that wherever she came home, I used to ask her how the old man was. I didn't know that finally the illness that has come out would finally receive two members of the family and leave that family in the way it is now. Now, those people who went to school, teachers tell us something, that death is inevitable. Tafadhali tukubaliane na hiyo. And for us as Christians to believe that God harvests. When you are harvesting maize and you get mature millet, you will not leave it in that land. And if you get that there is another maize that has even matured more, you will not leave it there, and God has done his part.
Now, Ikanisa, kindly give us a nice song so that you can welcome Mama.
Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Wakati wa majaribu, mwombezi wetu ni Maria mama yetu. Wakati wa mashaka, kimbilio letu ni Mama Maria. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Mama uliyeumbwa pasipo dhambi ya asili mama yetu, ukamzaa mwana mkombozi wa ulimwengu Maria, niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema.
Asante sana. Thank you.
Juu ya mama yetu Maria, Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo tena. Milele amina. Esie khumere nangwa Wilbroda Oseni Kombo. Ndachaka shimenyo shianje shirotsa ino nende Kombo omwaka wa 82, tarehe 28 mwezi wa 2. Khumenyanga ninaye bulayi, ndakhebula naye abana saba, sita, babili Nyasaye abukule, ndonyene nende abana bane. Nomwene ali nende omwana wayametakho, bosi pe nabana barano.
Esie nendana endio, ebakhupira murio muno khwitsa khukhonya olubala lwokhufwa. Nolululu lakini bakhupira murio muno balia po baleshile tsikasi tsiabwe, nibetsa khukhonya olubala luno.
Nzemere ano amera Agnes Bole Matendechere, nindi weshisala omutiti oweButere.
Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Sifa za Mama Maria zisambae kote duniani. Esie khumera bananga Margaret Kuloba, erula Mukuria ye Mutoma, mlango wa Bingu. Mama Wilfroda Kombo ni mulala khubalia abawulira omulango kwa Mama Bikira Maria, niyeyunga muLegio, khuchendanga ninaye.
Nenzia khubuloli bwo omwana, omwana wanje oyu Michael Shikanda, ndamwibula omwesi wa khataru, omwaka wa 86. Omwesi wa khataru khuli khasasaba. Nikhumulera bulayi, omwana nakhutsatsarira, fwesi khutsatsarira omwana khunyolere. Omwana nachaka khulwala nende omwaka mulala nende emiesi 4. Khubula ebise fya Nyasaye amubukulirekho nashilwalanga. Esie khupira Nyasaye orio, omwene ali nende shifunane khukakholere ango wanje. Shenyala khumubukula makosi tawe, shichira ekasi ya Nyasaye shili nende kasoro tawe.
Orio muno mama, loma khabola buloli bubwe bulayi. Khutsia masika khuchaka khubola buloli bunji, ne olola mama mwene abolesa kidogo.
Ndakhubashesia mulembe, mumbolerekho pole engosi ye. Alafu tu, bandu basatsa, khusayekho, khukorere nikhufwa khwene, mukhusayirekho likulu lingana libe likushe, likale, shingana kali kakhabakho serious. Simulola kali serious.
Wapo una uwezo wa kuimba, imba ushiriki, ili tuweze kufariji familia kwa pamoja katika misa hii takatifu ambayo tunataka kusomea hawa Stephen na Mike ambao wametoka katikati yetu na kuifariji familia. Kwaya, wimbo.
Njooni tuingie nyumbani mwa Bwana. Njooni tuingie nyumbani mwake. Wazee, ingieni nyumbani mwa Bwana. Njooni tuingie nyumbani mwake. Njooni tuingie nyumbani mwa Bwana. Njooni tuingie nyumbani mwake.
Twasema pole kwa kupoteza Wakristo wako wawili kwa wakati mmoja. Tunaomba kwamba kupitia kwa misa hii takatifu, Mungu apate kuwafariji, Mungu apate kuwatia nguvu, na kwa sala hizi awajalie mahali pa mwanga na faraja hawa ndugu zetu Stephen na Michael. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Na viwe rohoni mwako. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeheni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Ee Mungu, ulimfanya mwanao pekee afike mbinguni baada ya kushinda mauti. Tunakuomba uwajalie watumishi wako marehemu Stephen Kombo Ongano na Michael Shikanda Kombo, ili baada ya kushinda mauti ya maisha haya waweze kukutazama milele wewe uliye Muumba na Mkombozi. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Nikahubiri neno, mataifa yote, makabila yote yalisikie neno. Niacheni mimi, niacheni mimi, nikahubiri neno, mataifa yote, makabila yote yalisikie neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno lake Mungu, naye neno alikuwako kwa Mungu Mwenyezi. Vitu vyote vilifanyika kwa neno la Mungu, pasipo yeye na hakuna kilichofanyika. Niacheni mimi, niacheni mimi, nikahubiri neno.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Siku zile Bwana alisema, mlio utoka Sodoma na Gomora ni mkubwa na dhambi yao ni kubwa mno. Nitashuka nione kama wametenda ama hawakutenda yote wanayomshtaki na mlio uliopanda hata kwangu. Nitajua tu. Basi hao watu wawili wakaondoka pale, wakaenda Sodoma. Bwana akabariki bado amesimama mbele ya Abrahamu. Abrahamu akamkaribia akasema, Je, utampoteza mwenye haki pamoja na mwovu? Labda kunapatikana wenye haki 50 katika mji ule. Kweli utauharibu, wala utausamehe mji ule kwa ajili ya wale wanyofu 50 waliomo? Sivyo, huwezi kutenda jambo hilo na kumvua mtu mnyofu pamoja na mwovu. Hata mtu mwenye haki atendewe sawa na mwovu. Usitende hivyo hata kidogo. Je, yule anayehukumu dunia nzima angeacha kushika yaliyo haki? Bwana akajibu, nikiwapata mjini Sodoma wenye haki 50, nitauhurumia mji wote kwa ajili yao. Abraham akasema tena, nathubutu kusema na Bwana wangu, mimi niliye mavumbi na majivu, lakini labda katika watu 50 wakimpunga watano. Je, sababu ya watano hao utaharibu mji wote? Akasema, sitaharibu mji nikiwapata wale 45. Abraham akazidi kusema naye, akamwambia, labda watapatikana humo 40 tu. Bwana akajibu, sitafanya hayo kwa ajili ya wale 40. Abraham akasema, Bwana wangu asikasirike kama nasema tena, Labda watapatikana 30? Bwana akajibu, sitafanya hayo. Kama nitakuta humo 30. Abraham akasema, nathubutu kusema tena na Bwana wangu? Labda watapatikana humo 20? Bwana akajibu, sitaharibu mji kwa ajili ya wale 20. Abraham akasema, Bwana wangu asikasirike nikisema tena mara moja tu, labda watapatikana humu 10. Bwana akajibu, sitaharibu mji kwa ajili ya wale 10. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Siku nilipokuomba ulinisikiliza, e Bwana.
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 Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, utufundishe sisi kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe sisi siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila amwiyaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane akamwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Akawaambia ya kwamba ijapo haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa kuwa asiyeacha kumwomba, Ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa kwako, Ee Kristo. Mirembe cha Michael, mirembe cha Stephen, mirembe cha familia Maina. Hawa watu wamepoteza. Abandu bano bakwirwe nende obutinyu, na abandu bano banyorere amatinyu. Niwina owalolakho kano yalia yekura? Kweli milambo chibili mwitala elala, mana olie obusuma bukwe munda? Mana ate esie nao nga abacheni, esie nao nga abacheni betsire mwitala muno. Kweli mana bakhubusia nyanga ino mbu otsie olie, olatsia khulia? Nenyanga ino nimumbirekho sa abene. Kakhabanga mbu khunyala khuba khuli mumisa nga ino, ne lenyanga ino omundu akhubusia, ata abakhwe balanga ano, sikali kario? Bamama nyakhufyala balanga ano, sikali kario? Nomundu akhutira omukhono nakhubira bukula esala shisho unondekho, olabukha otsie? Kamere kari? Obola bande shina namurwe? Ewe mwene obola sholi nasho namurwe, sikali kario? Kano sina marahisi tawe, hii si mambo ya kawaida. Khumuda kuno akhaba omukhulundu, nolwo lwa kwanza esie khutsiakho mwitala liomundu khutsia khuyabira emilambo changa chibili, eshalolakho kano tawe. Inamaanisha kwamba hawa watu hakika wanaomba sala zetu, hawa watu hakika wanaomba msaada wetu, hawa watu hakika wamepoteza, na tunaomba tu kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuwafariji, Mwenyezi Mungu aweze kuwatuliza, Mwenyezi Mungu aweze kuwainua, ili kile ambacho kimewapata waweze kupata matumaini, kwa sababu kwa kawaida haya ndiyo matokeo ya dhambi. Tangu mwanzo na katika kitabu cha Mwanzo, kifo kililetwa na dhambi, kwamba esie nawe abakwa mububi wakati ambapo babu yetu Adamu na Hawa waliingia katika dhambi. Haya ndiyo ambayo yalikuwa matokeo ya dhambi. Haikuwa hivyo tangu mwanzo. Ilikuwa kwamba mwanadamu ataishi akisikia uzuri wake Mwenyezi Mungu mpaka vile ambavyo pengine Mwenyezi Mungu vile ambavyo angeamua, lakini kwa sababu ya matokeo ya dhambi, haya yametupata. Kwa sababu ya matokeo ya dhambi, vifo vimekuja katikati yetu. Kwa sababu ya matokeo ya dhambi, baba na mtoto wanaweza toka katika familia, warudi kule pengine ambapo Mwenyezi Mungu alipo. Haimaanishi kwamba tumepoteza. Haimaanishi kwamba wakati ambapo kifo kimeingia katika familia kwamba Mwenyezi Mungu hatupendi. Haimaanishi kwamba wakati ambapo janga kama hili limetukumba katikati yetu kwamba Mwenyezi Mungu amesahau boma letu. Hapana, hakuna vile ambavyo Mwenyezi Mungu anasahau watu wake. Anakumbuka kila wakati, na vile ambavyo mzee mmoja amesema, ingawaje alikuwa anaongea kwa Kizungu, sasa sijui kama sisi wote tumesikia vile ambavyo huyo mzee alikuwa anasema. Abandu bolusungu mulembe. Khandi mulusaba titi. Huyu mzee ameongea kwa Kizungu na akasema kwamba lano mpaka mulalipo khubera mbu endakalukhasia muluwanga mana munyole. Sikali kario? Khulanga yela abashe basomanga wakhola shina? Mzee alisema kitu kwamba wakati ambapo mkulima anaenda kuvuna mahindi na kwa bahati nzuri anapanda, anapata libere balanga bari muluswahili khandi fyakhakhaya. Bere. Ewe soma musukulu shina, ilaba esukulu ino tawe. Ati libere bala, endutsa bano, ano bafwana abalimu, sikali kario? Ngebeore bari bafwananga abalimu, nomba? Muluswahili balanga libere, bere. Walakho kano alia ikura ni wina? Ni mtama ama tama? Mtama. Wakati ambapo unaenda kuvuna mahindi, na kwa bahati nzuri kuna mtama ambao ulianguka wakati ambapo ulikuwa unavuna mahindi, ulikuwa unapanda mahindi, na kwa bahati nzuri ikamea, haukujua vile ambavyo ilimea, na umepata kwamba imeweka vizuri na imekomaa, utakosa kuvuna? Si utavuna.
Ndani katika kuongea kwa huyo mzee alimaliza kile ambacho sisi tunafikiria ama tumekuja kufanya siku ya leo, kwamba Mwenyezi Mungu alitangulia kumvuna huyu baba yetu Stephen Kombo. Wakatuletea habari kwamba Father Kombo ameshatoka katikati yetu. Nikasema Kombo nimekuwa nikimuona, wacha nitakuja kumzika, tupange siku ya Ijumaa tukuje kumzika. Siku hazikuwa zimepita mbili tena wanaleta ripoti kwamba Father na mtoto wake Kombo amefanya nini? Ameenda. Haimaanishi kwamba tumlaani Mwenyezi Mungu. Haimaanishi kwamba tumhukumu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna vile ambavyo mama amesema, hakuna kile ambacho Mwenyezi Mungu anafanya ni kinyume ama ni kitu kibaya. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anafanya, watu wake Mwenyezi Mungu, ni kitu sahihi na kinatakana kifanyike vile ambavyo amekifanya namna hiyo. Hatuna haja ya kumhukumu Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika haya yote ametupea neema, ametupea uzima. Huyu ndugu yetu Mike amekaa hapa miaka 39. Huyu Kombo amekaa hapa kwa dunia kwa muda mrefu sana, amefanya na watu kazi. Inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ametupea neema za kuishi, na wakati ambapo unampendeza, wakati ambapo unakomaa katika imani, wakati ambapo unafika, wakati ambapo unaweza toa matunda katika uzima ambao unakuja, watu wake Mwenyezi Mungu atakuita hata iwapo ni watu 6 katika familia moja ataita. Wakati ambapo mambo yamekuwa mazito, wakati ambapo hatuwezi kusimama, wakati ambapo miguu yetu imelegea, wakati ambapo tunaona kwamba majanga ambayo yamefanyika katika familia zetu hatuwezi kusimama na kustahimili, kama hili ambalo limepata familia Maina, watu wake Mwenyezi Mungu, huyo jamaa alijua, na ndio sababu akaenda akamwambia Kristo kwamba katika haya mambo yote ambayo tunaenda kukutana nayo kule mbele, utuonyeshe namna ya kusali, utuonyeshe namna ya kujiweka katika mikono yake Mwenyezi Mungu, utuonyeshe namna ya kwenda mbele yake Mwenyezi Mungu, ili atupe hekima ya kuelewa wakati ambapo majanga yanatokea katika maisha yetu, ni nini ambacho Mwenyezi Mungu anapanga katika familia zetu. Wakati ambapo mambo yanakuwa magumu katika maisha yetu, tutafanya namna gani? Tulaani Mwenyezi Mungu vile ambavyo wengine tunaweza kuwa tunamlaani, ama tumwambie Mwenyezi Mungu mapenzi yako yametimizwa, na ndio sababu umependezwa na hawa watumishi wako wetu au watumishi wako na ukawaita katikati yetu. Hilo tumaini ambalo huyu jamaa alienda kwake Kristo kwa ajili ya kuomba, hilo ndio tumaini ambalo tunaletea hii familia ya Maina, ambaye familia ya Kombo ambayo imepoteza hawa wapendwa wake Mwenyezi Mungu wawili. Hatuna sababu ya kumlaani Mwenyezi Mungu. Hakuna sababu ya kumnyoshea Mwenyezi Mungu vidole, ni kumpigia Mwenyezi Mungu makofi na kusema vile ambavyo mama amesema na hata vile ambavyo sala imesema kwamba mapenzi yako yaweze kutimizwa na kile ambacho unataka kiweze kufanyika. Huyo ndiye Mungu ambaye kila mmoja wetu hata wake Mwenyezi Mungu tutaweza kumkimbilia. Tumsifu Yesu Kristo.
Sala kwa ajili ya kanisa. Bwana Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya kanisa lako lote takatifu duniani kote. Tunakuomba Baba Mungu usimame na Wakristo wote ambao waliamua kujiunga na kanisa lako, uwape nguvu, hekima na afya nzuri ili wazidi kutekeleza neno lako. Baba Mungu, tazama wale wote ambao uliwaita miongoni mwetu, ukawapaka mafuta, ukawafanya kuwa watumishi wako. Baba Mungu, tunawaweka mbele yako, wewe mwenyewe ukaweze kusimama nao, ukawape nguvu, ukawape hekima. Baba Mungu, wazidi kueneza neno lako. E Mungu Baba, twakuomba.
Mama yetu Bikira Maria ndiye mama mfariji, mama mwombezi wakati ambapo tumepigwa na majanga, anatutuliza katika maombezi yake kwa mwanawe. Haya ambayo tumeyatoa na yale ambayo tuko nayo katika roho zetu tuziweke mikononi mwake, na atuombee kwa mwanawe tukisema: Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kitu chochote ulicho nacho wewe, ndugu, usifiche, Mungu akuona. Kitu chochote ulicho nacho wewe, ndugu, usifiche, Mungu akuona. Twendeni, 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 twendeni tukatoe sadaka. Twendeni, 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 twendeni
Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tunakutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akakushukuru, aliubariki, akaumega, na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, alikitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana katika hili?
Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Twamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen. Nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa. Nakushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana katika hili? Nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana,
Limeniliza Baba,
hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
nimeumia, nimeumia Baba
Mungu wangu nisaidie.
Mbona nahisi
Mbona umeniacha sana,
umeniacha sana,
hili nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana.
nimeumia
Ee Mungu Mwenyezi, umependa kumwita kwako huyu baba yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Twamkabidhi huyu baba yetu kwa Bwana. Bwana, umpokee katika amani yako na mwili wake uufufue siku ya mwisho.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Stephen, katika maji ulibatizwa. Mwenyezi Mungu akamilishe ndani mwako aliyeanzisha katika ubatizo. Sote amina. Amina. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Twakuomba akupe furaha ya milele. Sote amina. Amina. Stephen, wewe ni mavumbi na utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Sote amina.
Amina. Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa. Nakushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho yako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Michael, uandikwe ishara ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, Kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana,
Limeniliza Baba,
hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
nimeumia mimi, nimeumia Baba
Mungu wangu nisaidie.
Ona nahisi,
ona umeniacha sana,
umeniacha sana,
hili nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie.
nimeumia
Asante, sina cha kulipa wewe Baba kwa wema wako ulionijalia. Asante, sina cha kulipa wewe Baba kwa wema wako ulionijalia.
Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
Tuombe. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana. Stephen apumzike kwa amani. Amina. Stephen, uandiko ishara ya mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina. Kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana,
Limeniliza Baba,
hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
nimeumia nimeumia Baba
Mungu wangu nisaidie.
Ona nahisi,
ona umeniacha sana,
umeniacha sana,
hili nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie.
nimeumia
Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
Na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani. Ibada yetu ya mazishi kwa ndugu zetu imekamilika.
Tumshukuru Mungu.
Mungu awatie nguvu na awafariji.
Amina. Umenijaribu na umeona naliweza hili, nakushukuru na naomba neema ili niweze kushinda hili.